Mimi nimekuita sababu ya surprising kwa mke wangu.
Like ni wewe ndio surprise ama kuna surprise umembebea?
Surprise ninayo, bonge la surprise.
Mm.
Na mali ndio hii hapa pia.
Mm.
Kama venye unaiona mali ndio hiyo.
Mm. Eh. Naweza ona? Ya. Ko sawa.
Tumejaribu watoto lakini bado.
Mm.
Lakini tuna imani.
Mm.
Wife yangu pale Nairobi anaishi na mamangu mzazi. Hawa watu mimi nashangaa nao sana. Yaani wanakaa ni kama masista.
Bibi yako na mamako?
Wameelewana ni kama dada na dada kwa dada, yani tumbo nitoka nitoke. Mimi hata nashangaa.
Mm.
Huyu akipika huku, huyu anaosha vyombo huku.
Mm.
Yaani wanaelewana ni kama masista kabisa.
Mm.
Hata juzi nilifanyia mamangu test nikamwambia mama, huyu mtu nataka nifukuze yeye bana, alete mwingine.
Mm.
Mama alikataa, alikataa. Aliniambia ukifukuza huyu mke huwezi pata mke kama huyu.
What's up my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali maze, make sure me like, share na msubscribe maze, na tashukuru sana as usual maze. Sisi kama Oscario TV na mimi kama Oscario mwenyewe waga sichukui support yenu for granted. So kwa wale wanatusubscribe, kwa wale wanatulike na kwa wale wanatushare maze, as usual tunashukuru sana na muendelee na hiyo speed. So kama mnaweza ona hapa tuko na mgeni hapa mazee, naona amevaa makombat hapa, tutajua yeye ni nani. Mnajua alikuwa amenitafuta pale, alikuwa amesema ameona kazi yetu na akaniambia, Oscario, kuna vitu moja mbili ningependa kuongea na wewe, kuna hii na hii ningetamani unisaidie kwa njia hii na ile. So without further ado, atajiintroduce tujue yeye ni nani, anatoka wapi, anafanya nini, and then from hapo tutajua itakuwaje. Ni aje champe?
Fiti sana.
Maisha nakupeleka aje chaje?
Maisha si mbaya askari. Ndio.
Kusukumana tu na hii economy ya boss.
Economy lazima tupelekane nayo. Lazima. Ndio.
So bro, kwa majina unaitwaje mtaani ama tunaweza kuitaje kwa wale watu wakujui baba?
Kwa majina naitwa Evans, mtaani naitwa Evanso. Ukiniita Evanso nitaitika.
So nikikuita Evanso, hiyo ndio jina yako.
Ndio, ndio.
So Evanso, ulikuwa umeniambia umenitafuta, kuna ma 1212 ungependa kunieleza. Before tuende mbali, ningependa maybe kama naweza omba ruhusa yako at least tutoe miwani ndio wale watu wanakuwatch wajue huyu Evanso tunaongea naye anakaaje.
Hamna shida.
Juu tumeshukuru kwa hiyo mazee. Ya mazee. Tunashukuru. So Evans ama Evanso, ulikuwa umeniona pale mtandao ukanipigia simu. Sitaki nijieleze sana juu story ni yako, ningependa unieleze kenye ungependa kusema and then from hapo tujue itakuwaje bro.
So nani Oscari, tumekuwa tukikuwatch sana kwa hiyo Oscario TV. Hata kule kwa barracks kule, kila mtu ametune tu pale. Manake umesaidia watu wengi, vipindi zako zimekuwa vipindi za mafunzo, zimesaidia watu wengi sana. Yeah.
So pale pale ni Oscario TV ndio kusema.
Pale ni Oscario TV nakwambia. Kila mtu anasema tu Oscario, Oscario. Unatambulika sana Kenya nzima. Ndio.
Nashukuru sana bro. So through your wewe kuniwatch online ulikuwa umesema kuna ma 1212 ungependa kuniambia, na unajua mi umenieleza kidogo, but kuna watu hapa wanawatch wajui mbona huyu jamaa Evans amenitafuta bro. Before ujibu hiyo swali, wewe unafanya kazi gani Evans?
Kwa kweli Oscario, mimi ni jeshi kuu na niko pale Lamu. Ndio.
We ni jeshi kuu la Kenya.
Jeshi kuu la Kenya.
Commander in chief ni president.
Ndio. Huyo ndio bosi wetu. Ndio.
Inabidi tu ikuwe venye itakuwa. Sasa bro, reason ulikuwa umetuita hapa kama Oscario ni nani? Ni gani?
Oscario, kusema kweli mimi nimekutafuta hii leo, tumepatana hii leo. Mimi sina mambo mengi leo, si mambo na hapana. Mimi nimekuita sababu ya surprising kwa mke wangu. Ndio.
Unataka kusurprise wife wako?
Kabisa.
Kwani unampenda design gani?
Huyo madam mama nampenda sana, yani naweza muita madam, naweza muita mamangu, naweza muita kila kitu yangu, manake yeye namtambua na nampenda sana. Ndio.
So umesema we ni KDF, unakuanga based wapi?
Niko base pale Lamu. Ndio.
Uko Lamu ndio unapiga mboka.
Hapo ndo napiga shughuli kulinda nchi.
Na bibi ako wapi?
Mke wangu yuko Nairobi. Ndio.
Na sasa nikuulize, venye unasema wife ako Nairobi na uko Lamu, hiyo relationship juu literally ni long distance, mna manage aje man?
Wakati niko na muda mimi muita ananitembelea, na wakati pia mimi pia niko na muda naweza mtembelea pale Nairobi. Yeah.
Sasa akifeel maybe anataka mambo fulani fulani, mnapanga anakuja ama unaenda?
Kama kuna mambo fulani fulani mimi mwenyewe nikihisi na mimi, maana mimi ndio mwanaume, mimi namuita kabisa. Anakuja pale tunafanya mambo yetu moja mbili moja mbili kisha anarejea nyumbani. Kabisa.
Sasa Evans, kuna most times utapata msee anatafuta Oscario, labda unaweza pata maybe kuna shida nyumbani, labda anashuku maybe bibi kuna kitu anafanya, ama labda tu angependa usaidizi fulani through maybe daktari ama vitu zingine. We reason ya leo unasema ni surprise peke yake.
Yangu ni surprise peke yake.
Full stop. Surprise peke yake. Ndio.
So ukisema surprise peke yake inamaanisha ndoa iko sawa, hakuna shida yoyote.
Kwa kweli Oscario, ndoa yetu iko shwari. Naweza kuhakikishia 100 kwa 100 ndoa yetu iko shwari kabisa. Ndio.
Wewe na mke wako mko sawa kabisa?
Tuko salama kabisa, tuko sambamba kabisa.
Mmekuwa pamoja na wife maybe kwa period ya how long in terms of years?
Tangu tuoane na mke wangu ni kama miaka 3. Miaka 3. Ndio.
So before tuongee sana, unasema surprise, surprise iko like ni wewe ndio surprise ama kuna surprise umembebea?
Hapana Oscario. Surprise ninayo, bonge la surprise. Niko na iPhone 17 Pro Max na mali ndio hii hapa pia. Unaweza ukaiona kama venye unaiona mali ndio hiyo. Angalia tu mali kabisa.
Na seal niko ulishafungua.
Lazima nilikuwa nimefungua mambo na setting kidogo nini nini. Acha nikuoneshe hapa. Fungua polepole hii mali.
Sije ikaanguka.
Sije kaanguka haijafikia mwenyewe jamani.
So
Ndio. Hii ndio mali.
ndio mali umeletea bibi yani.
Kabisa.
Naweza ona? Ya. Ko sawa. Bana we. Inge nini? Umezima vitu but ya naweza ona. Ni iPhone origi. Yeah, sawa. So hii ndio surprise umeletea bibi siku ya leo.
Kabisa Oscario. Ndio.
Na sasa Evans unasema hii ni phone case.
Hii ndio.
Sasa unaweza zirudisha tu bro, si hatuna noma.
Sawa, sawa.
Sasa bro, venye unasema umekuja kusurprise wife wako leo. Ukisema ndoa iko kamili, ndio unamaanisha ndoa iko sawa, hakuna tashwishi yoyote. Mko na watoto kwa hiyo ndoa yenyu ama anything?
Kwa kweli Oscario, mimi mwanaume kamili na mimi hupenda kusema vitu zangu straight. Sababu umeniuliza straight, nitakujibu straight.
Nashukuru man.
Tumejaribu watoto lakini bado. Lakini tuna imani. Tuna imani.
So waga mnajaribu lakini bado mjakuwa successful.
Bado, bado, bado. Ndio.
So uko Lamu, wife anaishi tu Nairobi peke yake.
Wife yangu pale Nairobi anaishi na mamangu mzazi.
Aje bro?
Unajua sasa pale Nairobi pale ni kwangu, kwangu kwa nyumba yangu yani, nishajenga nyumba yangu kwangu, kwangu.
Compound yako?
Kwangu, my own compound.
Hey, kudos man.
Yes. Ndio maana sasa nilitoa mamangu mzazi pale nyumbani kidogo, walikuwa waelewani na mzee kidogo.
Haukuwa unaelewana na babako?
Nikasema kidogo tu nikasema mambo mavita vita pia si poa.
Shida ilikuwa vita venye unasema akiaje sasa unaweza fafanua?
Naweza fafanua kwa kidogo tu lakini si ndani sana. Mzee kidogo alikuwa ni mtu violence.
Violence.
Kuwa anapiga mama lakini sikufurahia kabisa.
So hukuchukua sheria kwa mikononi yako, uliamua tu kuchukua mama ukamleta Nairobi.
Niliona badala ya mambo mengi na hao ni wazazi, nikaamua kuita mama kwanza akuja ishi kwangu na mke wangu, manake pale hakuna mtoto, mke wangu yuko peke yake. Nikasema watakaa naye pale kwa muda, alafu hiyo mambo ya wazazi tutakujua kuongelea baadaye. Ndio.
So it's like wewe ndio utoe mama ocha nika ulikuwa unamrescue from abusive marriage.
Kabisa Oscario, nilikuwa na mrescue.
Na sasa fadhi inakuaje venye ulipata nikaa napiga mama?
Tulibonga bonga, tulikaa naye chini tukaongea naye kidogo, lakini nikaona ni kama sitaingilia sana mambo ya wazazi Oscario.
Oh, ni story refu hizo.
Ni story refu, ni story refu.
Sasa bro, unajua most of the marriages hapa nje na wase wengi wanaweza attest, unapatanga bibi na mama mkwe, unapatanga hiyo relationship haikuangi tight sana. Unapata maybe hata wapatani, mara utapata mamako anakupea fitina kuhusu mke wako ama mke wako. Watu wengine unapata mtu akioa sasa anaanza kulenga wazazi. Na hii relationship yako na ya mamako na mke wako unasema iko close sana hadi wanaishi pamoja. Hakuna ini shida yoyote wanapitianga watu wawili ama ugomvi?
Oscario, nikwambie hawa watu mimi nashangaa nao sana. Yaani wanakaa ni kama masista.
Bibi yako na mamako?
Wameelewana ni kama dada na dada kwa dada, yani tumbo nitoka nitoke. Mpaka dukani wanaenda pamoja. Nashangaa, yani mimi hata nashangaa. Huyu akipika huku, huyu anaosha vyombo huku, yani wanaelewana ni kama masista kabisa. Hata juzi nilifanyia mamangu test nikamwambia mama, huyu mtu nataka nifukuze yeye bana, alete mwingine. Mama alikataa vibaya sana Oscario.
Uliambia wife unataka kufukuza uliambia mama unataka kufukuza wife?
Nilikuwa najaribu kumpima nione relation yao iko vipi. Mama alikataa, alikataa. Aliniambia ukifukuza huyu mke Huwezi pata mke kama huyu. Kabisa Oscar, nakwambia kweli.
But
Yani ya watu wanaelewana ile sana sana. Sana.
Na unafeel aje kuhusu kuelewana hivyo?
Kuelewana hivyo mimi niko sawa. Nasikia vizuri maana yake najua wakishaelewana hivyo ni kama pia security kwa mke wangu pia. Juu hata akienda pale dukani mamangu yuko naye, haizi sneak, haizi enda mahali popote kama mama ajui. Ndio maana nakwambia wakikaa na mama pale, mimi niko tu sawa. Niko sawa.
Hiyo iko sawa sababu inakuanga ndoto ya kila mtu kuwa na relationship ya mama na mke wake ikuwepo, ama nakosea?
Ni kweli. Ni kweli. Sababu huyu mama ni mamangu, ni kama mamake pia. So wanasikia kama mama na mtoto. Kabisa.
Na sasa unaona kwa wazazi unapataga wazazi especially wa mama unapatanga wanashinda, wanaweza shinda wakikwambia yeye mjukuu mjukuu. Mama yako akupeange pressure na hizo vitu juu umesema amekaa na wife for 3 years. Mama akuletee any pressure whatsoever?
Mama pia hii story anajua na tushamwambia tunajaribu. Pia yeye anasisitiza tu akisema tungoje siku ya Mungu. Kabisa.
Hapo ni kweli bro, kusema ukweli juu watoto ni Mungu analeta, so nambra kuna msee amekawia nini, amekaa for a while haja nini, lakini eventually Mungu analeta mtoto na pia wanasemaga analeta na sahani yake, au sio bro?
Ni kweli kabisa Oscario. Mtoto akija lazima kuna sahani yake. Kabisa.
Sasa bro nikuulize, unajua kuna watu maybe msee ako curious hapa, wewe unasema una work in the KDF and unasema una stay at your own compound, ulibuy shamba, unaishi kwako, unaishi ulipi rent in short, si ndio?
Kabisa kabisa.
Sasa siri ni gani bro? Sababu kuna mtu anajiuliza rada kunaenda aje maze?
Oscario pale kwa jeshi kuu niko na rank. Na si kujisifu hapana. Rank niko nayo. Na pia madili ziko. Dili ziko mingi sana pale, lakini deal legit.
Deal safi, hakuna mtu.
Deal safi. Si dili poa, kazi safi. Yeah.
Utatuonesha siri pia sisi.
Oscario, naona venye tumeongea nayo kwa muda, nisha kusoma already, maana mimi husoma mtu mapema sana Oscario. Na venye tunaendelea hivyo, naweza kupa siri pia hata wewe pia. Pia uomoke pia. Pia mimi naweza himiza pia watu huku nje usitegemee kazi moja. Hapana.
Mtu kama ako kazi atafute zingine za kufanya.
Kazi kama umeandikwa kazi, hii kazi umeandikwa, hii kazi ni wenyewe umeandikwa. Jipe kazi yako pia Oscario. So mimi hivyo vile tunaongea saa hizi niko na ndugu zangu kama watatu hivi, tunapiga biashara zetu pia. Yeah, tuko na business tunapiga piga biashara zetu pale. Alafu tena hiyo story ya nimekuambia kwamba nimejenga pia. Kuna madili. Kuna masako. Dili ziko, sako ziko. Kujipanga tu. Ukishajipanga kila kitu inakuwa safi.
Jipanga na wenzako mnafanya mambo huko nje.
Unaona kama collab mtu tano, mnafanya collab yenu safi. Mnachomoa kitu safi kabisa.
Sasa bro nikuulize venye umesema leo, unajua venye nilikuwa nimekuambia hapo before, tumezoea hapa watu maybe unapata kuna shida kidogo ya ndoa ama maybe anapigia wife simu, wife ashiki nini. Wewe ulikuwa umesema umekuja kusurprise wife na tumeona iPhone hapo, tumeona case iko sawa. Ndio ni kusurprise wife kumaanisha mambo nyumbani iko sawa. So kitu maybe ningependa kuuliza Mr. Evans, siri ya happy happy marriage kama wewe venye umesema na it's evident you're in a happy marriage, mambo iko fiti. Siri ni gani bro?
Oscario, kusema kweli siri ni hata kama mimi ni jeshi, bado najua kuna jeshi wa majeshi ambaye ni Mungu. Mimi namwamini Mungu wangu. Na kupitia kuamini Mungu wangu, namwamini mke wangu na mke wangu ananiamini kabisa.
So siri ni kuweka Mungu kwa ndoa mbele.
Weka Mungu mbele, kila kitu itaflow Oscario. Yeah.
Sasa bro, tuseme tukienda pale super wife surprise nini na nini, nikiamua kusanitize simu yake nipate katashwishi hapo, tuseme tumpate amekaa pale ako jikoni tuseme anapika ama anafanya nini, nipate maybe anaongea na kajama fulani hapo, utareact aje bro?
Kwa kweli Oscario, sidhani. Sidhani kabisa.
Sema hizi fanyika.
Haiwezi. Hiyo nakuhakikishia 100% Haiwezi.
Okay, hapa sababu unasema anaishi na mam. Na sababu ingine ni gani apart from wife wako kuishi na mama yako kwa hiyo nyumba? Nini ingine inafanya uamini wife sana hivyo?
Mimi namwamini sababu mimi si lazima nimwambie nakuja home, na nikikuja home mimi huingia kama mwizi juu ni kwangu. Na hata simu yake ananiachia kwa muda. Napitia. Sijaona chochote, sijamshuku popote. Kabisa Oscario.
So leo ajui unakam?
Ajui?
Mimi nilidhani anajua unakaa, mimi nilidhani anajua unakuja, but ajui umembebea iPhone 17 Pro Max.
Mke wangu hajui ya kwamba nakuja, juu mimi siwezi mwambia nakuja juu ni kwangu. Na pia ni surprise, surprise haifai uambie mtu nakuja, Oscar.
Kweli?
Ndio maana nimekuita hii leo. Twende na wewe tumpe hiyo surprise ukiwa kama mshahidi. Ndio.
Na umesema pia au hakuna, yani hata uamke utoke kwa kifo ufanye nini, hakuna venye bibi yako inaweza kuwa maybe ako na tashwishi yoyote. Uko assured?
100% nakwambia. Huyo mke ni mke na nusu. Au kuna chochote namwamini 100 kwa 100 kabisa.
Sasa nikuulize bro, venye umesema wife wako anaishi hapo nini na mama yako kwa hiyo compound moja, uko sure si wewe uliita mama yako huko inkaenkaa anachunga wife wako? Ni swali tu nauliza bro, juu kuna mse atashindwa wewe, kwani uamini wife ndio maana unaita your mama kaya hapo?
Oscari, mke wangu nilimuita pale, mama nilimuita pale kwa mke wangu pale nyumbani kwangu, yani sababu ya zile mambo nilishakwambia hapo awali kidogo pale nyumbani ilikuwa mzuri, na mke wangu namwamini. Si ati kumchunga, hapana. Niliona alikuwa lonely sana na hakuna haja ya kumwandikia mfanyikazi na hakuna mtoto pale. So alikuwa amekaa ni kama yani anaboeka tu. Ndio maana akasema mama akuja akae naye kwa muda. Yeah, si ati namshuku hapana, si ati mama anamchunga hapana. Kabisa.
Sasa bro, leo hujabeba tunaita silaha.
Sasa pale kwetu pale tunatumia jina fulani, jina fulani kidogo tunasema mguu ya kuku. Tunaita mguu ya kuku. Yeah.
Mna huko ndio mnaita hivyo huko?
Tunaitanga mguu ya kuku hiyo. Hiyo nayo siwezi wacha. Lazima nitembee nayo. Siwezi wacha. Lakini Oscari, hata unifanye aje, siwezi kutolea. Siwezi toa in public ionekane nikaa hapana. Ninayo kwenye begi lakini siwezi kuonyesha. Ndio.
Kwa nini inaweza kuletea shida ama unaona ni show off ama reason ni gani?
Mara mingi itakuwa kama najipiga kifua, itakuwa kama show off, nataka watu wanaogopa. Na mimi nilikwambia hapo awali, mimi bado nafanya biashara zangu, nataka nikue. Niko tu free na kila mtu yani. So siwezi wanashanisha vitu hapana.
Ikae unatisha watu.
Lakini Mimi sitishi mtu yoyote, lakini hiyo nayo ninayo. Kabisa.
Sa bro, kuna anything unaweza penda kuadd ama tunaweza enda huko tuone tupe wife surprise afurahi bambike and then nikwe kazi imecomplete unipenye unanipea mimi niende nyumbani. Kuna kitu ingine?
Oscar, mimi sina kitu kingine ya kuongeza. Chenye tu nataka tufike pale, tufanye mambo yetu pale, nikujenge za kwako, tuachane roho safi. Kabisa.
Sawa mazee, wacha tuende tujue itakuwaje and then from hapo tutapanga mambo. Wewe nipe yangu ya chai ama si lazima umenipangia mambo bro.
Mambo iko kabisa, lazima wewe venye nimekuona lazima nikupange. Yeah.
Nashukuru bro.
Kabisa, karibu karibu.